Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Ndugu zangu pia Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kutoa sauti ya juu ili basi kila mwenye mic hapa aweze kunisikia, na nimehisi kama hii mic ina pick sauti vibaya, kwa hiyo kwenye vyombo vingine, kwenye mics nyingine, kwenye cameras nyingine mtaweza kusikia vizuri. Au nimekosea wazee? Ni kweli eh? Kwa kwanza niwakaribishe sana, lakini pia niwaombe samahani kwa kuchelewa dakika kadhaa. Unajua tena binadamu ukipanga na Mwenyezi Mungu pia naye anapanga, lakini pia swala ambalo linapangwa na watu wengi linakuwa na mitihani yake, lakini so far we good. Tumekutana hapa sasa hivi, tujipongeze kwa kuwa na subira. Tumekutana wote sasa hivi na tuko tayari ku announce kitu ambacho nataka ku announce. Kwanza kabisa ningependa bila kupoteza muda kuanza kuwashukuru mashabiki wa muziki Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania pia kwa kuendelea kuwa bega kwa bega na sisi kusupport wasanii wote wa Kitanzania na wa nje ya Tanzania pale ambapo tunafanya kazi zetu, wanazipokea kwa mapenzi ya dhati, lakini pia kuzipa nafasi kubwa kuliko watu wengine. Na binafsi niseme najivunia kuwa Mtanzania na najivunia kuwa mwanamuziki wa muziki wa Tanzania. Naamini muziki wangu unaburudisha watu, naamini muziki wangu unaelimisha watu, naamini muziki wangu pia unawafariji watu pia. I'm proud of that. Lakini pia nisingekuwa mimi bila kuwa na waandishi wa habari ambao mmefika hapa leo hii kuyachukua yale machache ambayo nitasema mbele yenu na kuwafikishia watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine bila wao nisingekuwepo mimi. Press yetu leo itakuwa ni fupi sana kwa sababu lengo ni kufikisha taarifa kwenu kwamba kama inavyojulikana kwamba Harmonize ameachia albamu yake ya pili which is in High School the album. Lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya wakati naachia the album sikuwepo Tanzania. Shughuli zangu za kimuziki zilinilazimu niwe USA kwenye tour. So nadhani kila mtu amepata nafasi ya kusikia album, na kama hujaisikia basi fanya hima uende sasa hivi katika digital platform zote uweze kustream album. Nadhani muziki wangu au albamu yangu itakuburudisha, itakufariji, itakufundisha kama tunavyoita high school na kufanya uwe katika moods nyingine kabisa. So niwaombe mtu yote ambaye kwa bahati mbaya ambaye hajapata nafasi ya kusikiza album basi aende sasa hivi kwenye digital platform zote atapata High School the album. Lakini pia hata kwa wale ambao wamesikiliza kama haitoshi, unajua kusikiliza tu muziki ambao umewekwa kwenye digital platform ni tofauti na kusikiza muziki ambao unaimbwa live. So I want to make announcement right now very louder. Niwaambie kwamba tarehe 31 ya mwezi wa 12 mkesha wa mwaka mpya, basi tutakuwa na nafasi ya kufanya au kuhudhuria kwa yote ambaye atakuwa na nafasi kuhudhuria High School album launch, High School album listening party ambayo itafanyika hapa Palm Village. So kwanza makofi kwa Palm Village's teams. Najua utajiuliza kwa nini High School listening party inafanyika Palm Village, kwa sababu na uhakika unatambua kabisa kwamba albamu yangu ya kwanza nilifanya listening party kwenye sehemu nyingine ambayo kwa namna moja ama nyingine inafanana kidogo na Palm Village, lakini Palm Village is the best. Tumechagua Palm Village kwa sababu ni sehemu ambapo panafikika kirahisi. Kufika hapa ni rahisi sana. Kama wewe unaishi Mbagala, unaishi Temeke, unaishi Ilala, ni gari moja tu ambalo linaenda Mikocheni unashuka kwa Palm Village. Kama unaishi maeneo ya Tegeta, Mbezi na maeneo mengine, ni gari moja tu kwa Palm Village. Lakini pia Palm Village na the best venue kwa mtazamo wangu, mtazamo wa timu, ni sehemu ambayo tunaihitaji kufanya album launch ili kwa namna moja nyingine iwe amazing zaidi, iwe nzuri zaidi kuliko launch yangu ya album iliyopita. So tumechagua Palm Village kwa vigezo hivyo. Lakini pia Palm Village sio hivyo tu, kuna makazi watu wanaishi hapa. So uweze jua, unaweza kaja kusikiza muziki, unaweza kaja kusikiza album, ukaburudika na show, lakini ukasema mbona kama kuna apartment kali hapa za kuishi, ukavutiwa, ukahamishia makazi yako hapa Palm Village kwa sababu kuna watu wanaishi pia. Lakini pia kuna maduka ambayo unaweza kufanya shopping zote ambazo unazihitaji. So hivyo ni vigezo tosha vya mimi na timu yangu nzima kuchagua kwamba tutafanya High School Listening Party at Palm Village. So tarehe 31 usiku kutakuwa na listening party ya High School the album ambayo itafanyika hapa Palm Village. Of course kutakuwa na wasanii wengi perform kwa sababu mimi ni mtu wa watu na marafiki na ndugu wasanii pia na wadau tofauti tofauti wananisupport. So albamu yangu ya pili tangu, so nitahakikisha marafiki wanafika na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kila msanii ambaye ame album kwenye album High School basi awepo katika hiyo siku ya kufanya launch. Kusema ambao unafanya uzinduzi wa album, siku ambayo naachia album Tanzania kwa bahati mbaya. So nitajitahidi kila msanii ambaye umemsikia kwenye album awepo hiyo siku ili tuweze ku have fun. Lakini pia hata wasanii ambao hujasikia kwenye album watakuwepo, ambao na wengine utavutiwa nao. Lakini special zaidi ni siku ambayo nafanya launch ya Afro yangu ya kwanza only, watu ambao wamealikwa tu peke yake, which is mimi na mashabiki wengi na watu wengi wote wangu walitamani kuwepo kwenye uzinduzi wa album, lakini kwa sababu hawakupata nafasi ya kuwa invited wakashindwa kuja. Wananisupport, wanapenda mziki wangu, wanapenda ninachokifanya, lakini kwa kuwa hatujuani, hatufahamiani, hawafahamiani na watu wangu katika management, wakakosa nafasi ya kuja katika hiyo kosa nafasi ya kuja ile siku. Lakini kupitia High School tumeweka nafasi kwamba kuna watu watapewa mwaliko ambao wanafahamiana nao, lakini wale watu ambao kwa bahati mbaya hatufahamiani wataweza kununua tiketi na kuja kwenye uzinduzi au kwenye listening party ya High School album. So tumeweka hivyo ili kuhakikisha kwamba kila mtu anakuja na tuna nzuri ambayo inatosha watu zaidi ya kiasi kile ambacho sisi tumetarajia, lakini pia tuna parking ya kupaki magari yako kwa usalama na walinzi ambao wanalinda mpaka ule muda ambao utasema kwamba sasa hivi nimeburudika, inatosha. Unarudi nyumbani, unachukua gari yako kwenye parking, unaondoka vizuri. So parking ni kubwa, inaingia magari mengi ambayo hatuwezi kuyahesabu kwa sasa hivi, lakini amini tu kwamba parking ni kubwa na naamini itakuwa ni siku ambayo from the bottom of my heart nita give all, yani kwamba nitafanya performance ambayo itamfanya kila mtu aone kwamba Harmonize is here to perform. So hilo ndo lengo kuu ambalo limenifanya niwaite waandishi wa habari kuwa taarifa kwamba tarehe 31 mkesha kuamkia mwaka 2022, mkesha kuamkia Januari, kutoka Disemba kwenda Januari, ni siku kubwa sana, ni usiku mkubwa sana. So hakikisha unakuwa Palm Village katika Harmonize High School Listening Party. Kutakuwa na vitu vingi ambavyo singeweza kuvisema sasa hivi vyote, lakini naamini kila fan, kitu chochote ambacho kinakufanya uone kwamba huu ni mkesha mwaka mpya kitakuwepo hiyo siku. From fireworks na vitu vyote vitafanyika Palm Village kuhakikisha kwamba mwaka mpya wako unaenda kufungua mwaka mpya na baraka, energy ya hali ya juu sana ya kupata performance kali kutoka kwangu na wasanii wenzangu wote ambao watakuwepo hapa. Narudia kuahidi kwamba wasanii wengi ambao umewasikia kwenye album, lakini hata wale ambao hujawasikia kwenye album watakuwepo, na siku hadi siku nitazidi kuannounce nani atakuwepo katika Afro East High School Listening Party. Nimetangaza Afro East kwa sababu Afro East is the mother of the all albums.